Kama wewe ni moja kati ya watu ambao mna tabia ya kuvua kondomu wakati wa kujamiana, basi usije ukaifanya hiyo tabia yako ukiwa nchini Marekani kwenye jimbo la California. Alright. Leo gavana wa jimbo la California nchini Marekani anaitwa Gavin Newsom amesaini sheria inayopiga marufuku uvuaji wa kondom bila makubaliano wakati wa tendo la ndoa. Yaani kwa mfano sasa wakati unafanya mapenzi alafu mkakubaliana mvae kondom, alafu baadaye kwa maamuzi yako mwenyewe ukaamua uivue wakati mnafanya mapenzi bila yeye mwenyewe kujua au bila kumshirikisha, bwana tuvue kondom. Basi California nchini Marekani hilo ni kosa kisheria na unaweza ukashtakiwa na kufungwa jela. Wale wanangu wa kuvua kondom inabidi muichukue. Mwanamke mmoja wa bunge la California anaitwa Christina Garcia ndiye ambaye aliwasilisha muswada huo bungeni na akasema kwamba tunataka kuhakikisha kuwa sio tu ukosefu wa maadili lakini ni kinyume cha sheria. Yaani huyu dada bwana ambaye anaitwa Christina ndiye ambaye alienda bungeni na kuleta huu mswada na akasema kwamba isiyo tu ni swala la maadili bali iwe ni kinyume cha sheria, isiyo kama ni swala la maadili tu. Kwa hiyo kama sasa hivi una mind sana na hii sheria, yani kama hii sheria imekugusa kwa namna moja ama nyingine, basi inabidi umlaumu sana huyu dada Christina, inabidi uishi naye kwa sababu ndo alikuja na hili wazo bungeni akaliwasilisha, afu leo governor wa California ambaye anaitwa Gavin yeye akasaini hiyo sheria mpya ambayo kwa sasa hivi inafanya kazi pale California nchini Marekani. Hatua hiyo imesherekewa vizuri sana kama hatua muhimu sana baada ya juhudi za hivi karibuni kupitisha sheria huko mjini New York nchini Marekani. Lakini unaambiwa kwamba kuna nchi ambazo zilikuwa zinakichukulia kitendo hichi cha uvuaji wa kondom kama ni unyanyasaji wa kijinsia, na nchi hizo ni pamoja na Uingereza, New Zealand pamoja na Ujerumani. Kwa hiyo hizi ndo nchi ambazo zenyewe zilikuwa zinachukulia kitendo cha uvuaji wa kondom wakati wa tendo la ndoa kama unyanyasaji wa kijinsia pale ambapo mtu anaamua kuvua kondom bila kumshirikisha mwenza wake. Kwa hiyo hizi ni nchi ambazo zenyewe zimekuwa na kesi za kuhusiana na watu kuvua kondom bila kuwashirikisha wenza wao. Lakini kesi hizi zimekuwa zikiwa ngumu sana kusoviwa kwa sababu zinakuwa hazina ushahidi. Yaani kwa mfano sasa umeenda mahakamani na kupeleka kesi yako kwamba mtu ambaye alikuwa anafanya naye mapenzi amevua kondom wakati imekubaliana avae kondom bila kukupa taarifa. Kwa hiyo hizi kesi kwa nchi kama New Zealand, Uingereza pamoja na German ni kesi ambazo zimekuwa ngumu sana kwa sababu za issue za ushahidi. Unajua sasa unatoaje ushahidi kwamba huyu jamaa alivua kondom wakati umekubaliana asivue? Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kwenye hizi nchi tatu kimekuwa kikisumbua sana kwenye swala la ushahidi. Lakini leo kule California nchini Marekani imepitishwa bwana sheria leo kwamba ukivua kondom wakati tumekubaliana uvae kondom bila kuniambia, basi ni kosa kisheria na naweza nikakushtaki na ukafungwa vile vile. Sasa mimi nataka uniachie comment yako hapo chini. Unaonaje sheria hii kama ikiletwa kwetu Bongo Tanzania na tukaanza kuifanyia kazi na ikapitishwa kwamba ukivua kondom bila kuniambia basi ni kosa kisheria na naweza nikakushtaki? Wewe unadhani pale mahakamani pale Kisutu unadhani kutakuwa na foleni ndefu kiasi gani kutoka hapa mpaka wapi? Drop your comments. Hii hapa inaitwa Headlines. Mimi naitwa Abu Sami Mr Headlines, na mashavu ya kutosha kama Kawis, kama producer anaitwa Sparrow Junior. Yo.
Headlines. Headlines na Mr. Headlines.